Tunazo kila sababu za kukuinua Yesu, maana unaweza, unatosha, unastahili. Zama ni jioni hii ya jua kupunga ambao umetuwezesha tena tumeweza kuingia hemani mwako. Ni kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako Mungu, ni kwa ajili ya upendo wako juu ya maisha yetu Yesu. Unaweza, unatosha, unastahili, mfalme wa mbingu na nchi. Zaidi yote tunahitaji Yesu, onekana katikati ya ibada hii. Tunakuita Yesu, shuka mahali hapa. Tunakuita ukaseme nasi jioni hii njema. Tazama, tunahitaji tukakuone kwa jinsi ya tofauti. Naalika uweza na uwepo wako Mungu. Tazama, tunakualika mahali hapa Mungu, kaseme nasi. Sema na baba huyu, sema na mama huyu. Mungu tazama, Mungu tunaalika uweza wako Mungu, kashuke mahali hapa. Nasimama kinyume na nguvu za shetani, navunja kila nguvu, kila mapepo yakashindwa katika jina la Yesu. Nafungulia uweza wako na nguvu zako zikatawale mahali hapa Mungu. Baba, unapozuru wengine usitupite. Nahitaji uweza wako na nguvu zako kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Amina. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ibada yetu ya jioni hii imefunguliwa, nichukue nafasi nimkaribishe kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunazo sababu za kumshukuru Mungu, tena ni mwema, ametuwezesha kuwepo hemani mwake jioni ya leo. Ni muda wa kumsifu Mungu tena. Niombe ufunike macho yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya sifa. Na kushukuru Mungu wetu Baba yetu kwa ajili ya kibali hiki tena ambacho umetupa jioni ya leo, watoto wako kuingia hemani mwako. Tunapoenda kuanza kipindi hiki cha sifa, Jehova, tunaalika uwepo wako mahali hapa Bwana, ukatuhudumia katikati ya ibada hii ya sifa, nami kaitumie kama chombo tu Jehova, na wote makutano na wakabidhi mikononi mwako kupitia jina lako takatifu, nikiomba na kushukuru, amen. Mwenye tenzi, fungua tenzi namba 19. Kimaliza Ebeneza mtaimba wimbo moja na ushirikiano wataujazia mmoja. 19 tenzi. Ndiyo zamana Yesu wangu hunipa furaha za mbingu, mlinzi wa wokovu wake, nimeoshwa kwa damu ya habari njema roho yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema roho yangu, Shukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya kipindi cha sifa. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu, wewe uliye mkuu mno Jehova. Tumekuona mahali hapa Bwana kutuhudumia katikati ya kipindi hiki cha sifa. Tunazo sababu nyingi za kushukuru na kusema asante. Tukurudisha sifa hizi katika kiti chako cha enzi, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka. Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za kila mmoja aliyepaza sauti kukutukuza wewe Mungu unayestahili sifa na utukufu. Tunasema asante kwa ajili ya kipindi hiki Jehova. Mwanzo na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Yesu, tunakualika tena uendelee kutuhudumia kwa vipindi vilivyoko mbele yetu kupitia jina lako takatifu, na wote tuseme amen. Mungu awabariki. Tuketi. Karibu shemasi.
Amina, haleluya, haleluya. Amen. Huu ni wakati tena mzuri wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibuni tumtolee Mungu. Amina, karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Haleluya. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ibada yetu ya sifa imeishia hapa. Niulize kama kuna mgeni huko. Karibu mgeni wetu, salimie kanisa. Tumshangilie mgeni wetu.
Amina. Bwana asifiwe. Mimi ni mgeni mwenyeji. Amen. Wengi wananifahamu, wanyoshe mkono wanaonifahamu. Ha, watatu tu, wanne. Kwa mimi nafahamika kwa washirika wanne pamoja na mchungaji. Nimeendelea, nimeshindwa kupitiliza, nikaona ngoja nishuke nimalizie tu ibada hapa nyumbani kwa Bwana. Kwa majina, kwa wewe usiyenifahamu, ninaitwa Yusufu Adam Msigwa. Yusufu Adam Msigwa, Mbena aliyeokoka. Nipo kwa Bishop anayefahamika sana, mchungaji wangu, Mchungaji Nasari. Ngoja nifupishe hivyo hivyo, au katibu wetu wa kanda. Amen. Hawa wanaonifahamu, kwa nini wananifahamu? Tuliwahi fanya vikao hapa vya kamati ya harusi, kama sijakosea, anaitwa Josefati sijui. Namkumbuka huyo mama, Huyo hapo, huyo mama ogopa sana kichwa hicho. Huyo hapo akiwa katibu na wengine. Bwana asifiwe. Tulikuja kutoka Vale Veyula, washirika wachache kwa ajili ya kuunga mkono ile harusi ya vijana wetu. Baba mchungaji, nikushukuru kwa sababu huyu baba, mna baba mzuri. Kila tukimaliza kikao hapa lazima huyu baba tupe nauli turudi. Mungu akubariki baba. Mimi nakupenda. Na fedha ya huyu baba mimi nakula, baba yangu mchungaji, sio mara moja. Yaani siwezi kueleza mazuri anayonitendea huyu baba. Siku nyingine tumekutana mahali mahali akasema, mwanangu, kunywa maji. Baba nakupenda. Nimeoa, nina wake hawa. Amen. Karibu sana pale kwa mchungaji Julius Tito Nasari, katibu wetu. Nipo pale. Ukifika pale wamenizoea kusema Wanjombe. Na wewe ukija ukitaka nipate kwa haraka sema nina shida na Wanjombe. Na sijazoea sana kutembea singo namna hii baba mchungaji, sijazoea na samani, sijazoea kutembea singo hivi. Na mke mzuri kama ulivyo na mke mzuri wewe. Kuna siku tutakuja sasa kufanya ibada rasmi na mke wangu. Leo nimepita. Barikiwe na Bwana.
Mungu akubariki baba, karibu tena. Haleluya. Chukue nafasi kumkaribisha baba yetu mchungaji, karibu baba.
Amen.
Karibisha na wale wachukua bahasha mafungu ya 10, karibuni.
Amen. Amina, asante sana. Tufunike macho sasa tuombe. Tufunike macho tuombe. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa ajili ya jioni hii tena Mfalme, ambayo umetujalia kuiona tena Mfalme. Tunayo shukurani nyingi mbele zako uliyeumba vyote vilivyopo na vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana kwa macho, vyote ni mali yako Mfalme. Hata muda huu wa jioni ambao umetupatia Bwana ni mali yako. Asante kwa kuwa sasa umetukusanya hapa Mungu kwa lengo la kukuabudu na kukutukuza Mfalme. Na kanisa lako, watumishi wako wamekutolea sadaka hizi na zaka hii, Mfalme wa mbingu na nchi. Wamekupa wewe tena mara hii. Wanahitaji baraka kutoka kwako Mungu. Wabariki katika jina takatifu la Yesu. Maisha yao e Bwana yaongozwe na wewe na kutunzwa na wewe. Na matoleo haya yote nayaweka mikononi mwako. Katika jina la Yesu tunaomba tuseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Tunamshukuru Mungu kutupa jioni hii na tunamshukuru Mungu kumwona mzee wa Njombe. Ngoja tuendelee na jina hilo. Mimi mwenyewe jina lako hata nilikuwa sifahamu. Nashukuru Yusufu Adamu. Kumbe anaitwa Yusufu Adamu ndugu yetu. Tunakushukuru, karibu sana. Huyu ni mtu ni sura ya 9. Tunajipitia pale tuone Danieli sura ya 9 yote na mstari wa kwanza mpaka wa 27. Andika maombi ya Danieli kwa ajili ya watu wake. Kichwa cha somo kinasema maombi ya Danieli kwa ajili ya watu wake. Maombi ya Danieli kwa ajili ya watu wake. Hiyo sura ya 9 inatuambia mambo muhimu ambayo tungetamani jioni hii ya leo tuyapitie hapo, tujikumbushe na yawe ya faida katika maisha yetu. Sasa maombi ya Danieli kwa ajili ya watu wake, mstari wa kwanza mpaka wa 27 ni sura nzima. Amen. Ukiisoma hapa tayari unapata umuhimu kwanza wa maombi. Maombi ni ya muhimu sana. Kulingana na hapa tunapoona Biblia inatupatia historia ya Danieli akiwa utumwani, aliamua kuomba kwa ajili ya watu wake.
Sasa maandiko, labda tuende kwa mtiririko huu ili kwamba tumalize pia kwa wakati. Mstari wa kwanza mpaka wa 19, maombi yenyewe. Mstari wa kwanza mpaka wa 19 ndiyo maombi yenyewe ya Daniel. Sasa alikuwa anayaomba. Mwambie mwenzako kujua kuomba ni vizuri. Sasa wewe mgeni amekuja Biblia kwa sababu alipita, mpatie basi kwanza huyu, hata hii mwingine kafunika hii. Baba achukue mzee wa Njombe Biblia. Mstari wa kwanza mpaka wa 19. Hebu wasomaji tuendelee, tuanze kusoma. Tuendelee, tutakuwa tunasoma michache kwa machache kwa machache hivi au mstari kwa mstari hivi. Okay, hatuna wasomaji hapa. Leo wale waliotuzoeza kusomea wametawanyika kidogo. Wametawanyika kidogo. Mimi mwenyewe leo nisome, nisogee hapo kidogo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, tuanze kusikilizana kwa makini au angalia Biblia yako. Mimi Danieli kwa kusoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimujia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mwingine aendelee pale kama unaona kweli.
Mstari wa 4 nitasoma. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Nikamwomba Bwana
Mstari wa 5. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Mstari wa 6. Wala hatukuwasikia watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Mstari wa 7. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Mstari wa 8. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso no. Mstari wa 8.
Amen. Mwingine ampokee kama yeye anaona mwingine kwenye Biblia. Asante.
Mstari wa 9. Rehema na msamaha ni kwa Bwana. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu, ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Mstari wa 10. Wala hatukuitii sauti ya Bwana kinywa cha mtumishi wake. Mstari wa 10.
Pole.
Wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi, kwa kinywa cha watumishi wake Manabii na kwa kinywa cha watumishi wake na manabii.
Manabii. Sawa?
Mstari wa 11. Naam, Israeli wote wameiharifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwepo ule ulioandikwa katika sheria ya Mungu ya Musa
Asante, mwingine amsaidie Musa mtumishi wa Mungu.
mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi.
Sawa. Sawa, basi sawa, sawa. Mwingine 12. Naye amethibitisha maneno yake alionena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua. Hapa alikuwa anaombea watu waliokufa siku nyingi. Unaona tofauti ya neno la Mungu? Hapa Biblia inatueleza huyu nabii wa Mungu alifika mahali. Kwanza alikuwa msomi, anasoma vitabu. Asema kwa kusoma vitabu nikafahamu majira. Sio, si ndio? Alivyofahamu ilibidi aingie kwenye maombi. Maombi haya yalikuwa ni maombi ya kuombea ndugu zake walio hai. Wamefanya nini? Kwa sababu wametenda nini? Dhambi. Sema amen. Huenda maisha yao wameishi yakiwa katika hali ya kumuudhi Mungu. Pale ameeleza mambo mengi sana, si ndio Malaki? Mambo mengi. Yote hayo alikuwa anayasema kwenye maombi. Asema usikie, usikie urehemu. Hivi sasa tuombe. Unaonaje kama fungu hili ndio kutajia sasa hivi na hili wakakuwekea mawili, utachagua lipi? Hamjaelewa wengine. Fungu hili na fungu la Biblia kama hivi wakiweka mbele utachagua nini? Kuombea ambaye alishamaliza mwendo na kuombea aliyo hai, nani anajaribu? Anayepaswa kuombea? Aliye hai anapaswa kuombewa. Kwa hiyo Biblia inasema akaanza kuwaombea, aliomba maombi. Hapo sitaki kufafanua sana, lakini uone maombi ya Daniel yalikuwa kwa ajili ya ndugu zake. Sema amen. Je, mstari wa 20, andika mstari wa 20 mpaka wa 27. Mstari wa 20, yale 1 mpaka 19 ni maombi. Basi kwa yoyote ataanza kujue kama huyu alikuwa, haya ni maombi ya mtumishi Daniel, anaomba hasa swala la dhambi. Dhambi ni kitu kibaya. Tuko pamoja? Hata sisi tuombee ndugu zetu kwa ajili waache dhambi. Tuombee ndugu, tuombee nchi yetu, tuombee ndugu na majamaa na majirani waache dhambi. Kwa kuwa dhambi ni mbaya, dhambi inafanya mtu asimuone Mungu. Ndio maana hapa anasema Mungu, kwa sababu tulifanya dhambi, laana imetujia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alikuwa anatubu kwa ajili ya ndugu zake. Sema amen. Walio hai. Sema walio hai. Je, leo tutubu kwa ndugu walio hai au waliokwenda mbinguni? Yaani mimi nilifiwa na baba yangu nikiwa darasa la 3 miaka hii. Asubuhi moja, karibuni miaka ya nyuma, nimefiwa na mama yangu, na wote walipougua walikuwa dhaifu sana kiasi cha kufa mpaka wakafa kweli. Kwa hiyo leo niwe na muda akumwambia ile mzee mrefu, nimwambieje sasa? Wakati maisha yote humu duniani naishi sijasikia hata sauti yake. Aseme mwanangu wa mwisho katika kukuzaa, niko pamoja na wewe. Tunatubu, tunaomba kwa ajili ya watu tunaoendelea kuishi. Sema amen. Ili kwamba Bwana atuokoe, kwa sababu Ibilisi Shetani ana shughuli ya kuzuia watu wabaki hivyo hivyo ili wasifike mbinguni. Sema amen. Kwa hiyo Danieli alielewa kwamba nisipoomba Ndugu zangu watapata shida walio hai. Kwa mstari wa 20 na 27 pale andika hivi: Gabrieli anamweleza mambo yaliyoamuliwa. Ule mstari wa 20 mpaka 27, au andika Gabrieli anaeleza mambo yaliyoamuliwa. Kumbe yale maombi aliyoanza Danieli kuomba yaliibua Danieli kufahamu nini mpango wa Mungu juu ya ndugu zake. Kwa lugha nyingine, kama leo huombi, huwezi kuongozwa na Mungu sana kwenye mipango yako. Unaweza kuwa umeshikilia mwingine, kumbe sio wa kwako. Ila ukiomba utatembea kwenye right place of God. Tembea kwenye njia tu nzuri ambayo Bwana atakuwa anakubariki. Umeshaandika? Gabrieli anamweleza sasa hapo ndipo penye fundisho letu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nini? Majuma 70. Sasa hatutaki uwe mwokofu unayesoma Biblia ukifika hapo na kwama. Haya majuma 70 si ni vitu gani? Ndio haya majuma 70 ndio huyu alikuja mfafanulie Danieli ajue, na kwa sababu Danieli alijua na ameandikwa hapa, na sisi tukisoma hii sura tukafika hapo, na sisi tumepata akili tujue yaliyoandikwa hapo, kwa sababu ya ulimwengu wetu huu tulionao. Bwana sifiwe. Hivi panaeleweka vizuri hapo? Anasema tunaenda pamoja, fanya hivi, nyosha mkono hivi, tunaenda pamoja. Kama nimekuacha, kama tunaenda pamoja sana. Anasema nikupe akili upate kufahamu. Wana zuoni huko wanasema asomaye na afahamu. Si mama Mele ulikuta hilo somo? Ukifika kwenye chuo cha Biblia tu unafika, somo la kwanza linaanza asomaye na afahamu. Nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Lakini kama chukulia hivi, kama Danieli asingeomba, kwa lugha nyingine asingekuja hata yule malaika kumwambia, kwanza mpe akili afahamu mambo ya kimungu yanayokuja mbele. Hivi asingeomba angekuja Gabrieli kumwambia? Kwa sababu anaomba tu, anaombea taifa lake. Mungu anasema sasa huyu anaomba, hebu mpelekee majibu. Kwa hiyo hapa mpaka kabla tujaendelea mbele, elewa kwamba wewe silaha yako kubwa ya vita kibiblia ni maombi. Pigie Yesu makofi. Silaha ya mtu wa Mungu yoyote katika jambo lolote lile la sura ipi yoyote ni maombi. Uwe umeinukiwa na adui, Bwana anasema ombea adui yako. Si ameonekana ni adui, wewe hamna haja ya kusema wewe tukutane pale tuhojiane, kwa nini unanifanyia hivi? Utapoteza muda. Umepewa nyumba nzuri na chumba, umepewa miti mizuri mikubwa ina vivuli, unaweza kuingia tu chini kwenye mti hapo ukaanza kulia. Umepewa kanisani, umepewa njiani, unatembea peke yako. Omba kwa ajili ya adui yako, muombee mema. Wewe mwambie adui yako mema, mwambie Baba Mungu, katika jina la Yesu, bariki yule aliyeinuka cha mimi, mpe maisha yeye na wanaye, afu uone tuko pamoja. Tangu tumeanza kuwepo tukijifunza vitabu hivi, waliokutana na changamoto kwenye Biblia walikimbilia maombi, walikimbilia maombi. Wale wengine walipokutana na changamoto, wana wa Israeli wanatoka kule wakaanza manunguniko. Biblia inasema wengi ya kukuonyesha, anakuonyesha nini? Mambo ya namna gani? Magumu, makubwa, usifanye nini? Usiwe. Kwa hiyo huyo alichofanya kuita, Bwana akaja akaona afunue. Sasa aliyefunua yale yamekuwa fundisho kubwa mno katika imani na Ukristo wetu leo. Lakini akataja haya anasema kumfanyaje hapa na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Sasa naomba hapa ni finalize hivi, alafu then tufike mahali penye point tukiangalia na muda wetu pale. Bwana asifiwe sana. Tuanze ule mstari wa 49, twende mstari wa 25. Usome kwanza mstari wa 25 pole pole, mtu mmoja. Soma mstari wa
Wa 25 inasoma, basi ujue na kufahamu
Danieli, ujue na kufahamu.
ya kuwa tangu kuwekwa kwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani za kale, Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7.
Mpaka hapo tu. Akaanza kumnyambulishia keti miaka ile 70 au majuma 70, akaanza kumwambia kutakuwa na majuma mangapi? Saba. Kiunabii majuma 7, andika majuma 7 sawa sawa miaka twende kidogo tukufafanue kidogo. Majuma 7 sawa sawa miaka 49 kiunabii. Tuko pamoja? Majuma 7 sawa sawa na ngapi? Miaka mingapi? 49. Haya, tukitoka hapo nataka niende chako. Mstari wa 26. Mstari wa 26 tuangalie watu kwenye Biblia zetu. Kama ametaja majuma 7, alafu mbele pale anasemaje?
Mstari wa 26 inasoma, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Ndiyo,
Eti panasomeka hivi? Ukiwa umekwisha.
kukusudiwa.
Sikia sasa. Hiyo muda wa majuma 62 hapo sitaki kufafanua sana, lakini ilikuwa ni Mungu hapa tuseme shughuli yake ilishatimia. Hii habari ya inayoelezwa hapa 66 62 kwamba sasa na miaka hiyo 62 majuma 62 sasa na miaka 434, andika pale. Majuma 62 yale saba tumesema miaka 149. Haya 62 sawa na miaka 434. Tumesoma Danieli sura ya 9 mstari wa 26. Akasema hiyo muda huo utakuwa na kazi gani? Yule malaika alifafanua hapo. Akasema huu muda huo unaotajwa majuma hayo utakuwa na kazi gani? Alisema hivi, utajengwa mji Yerusalemu pamoja na njia zake na handaki zake. Si ndio hapo ameeleza hivyo. Huu muda huu wa majuma anayotajia, wewe unaomba kwa ajili ya Yerusalemu, unaomba kwa ajili ya watu wako, unaomba kwa ajili. Sasa huu kuna muda huo wa majuma hayo 62, kazi itakayofanyika, utajengwa mji wa Yerusalemu pamoja na njia zake na handaki zake. Kilikuwa kipindi cha nani siku hizo? Utajengwa, akamwambia. Haya alikuwa hajui, yeye alikuwa anaomba tu. Sasa ndio anaanza kufunuliwa. Sasa hata mimi hapa sasa hivi wewe hata nikikufundisha kwako vitakuwa vigumu. Yaani ni vigumu na kupitisha tu kwa haraka ili tufike kwenye kile ambacho unatakiwa ushike. Ilikuwa ni kipindi cha nani? Kipindi cha utawala wa mfalme anaitwa Artaxerxes, kama mwaka wa 450 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 396 KK. Kwa hiyo mambo haya, hii mambo ya hapa wala siapige sana. Mambo ya hapa ilikuwa anapashwa habari kwamba hao mji unaoombea, hao watu unaoombea, Bwana analo jambo. Unaombea, si unajua ile Yerusalemu mara nyingine ilipigwa vita, inatahusika na Israeli kama taifa. Kipindi hicho hichi cha ziki kubwa. Mtumishi wa Mungu pale upo? Hapo kwenye dirisha kule mtumishi wa Mungu pale. Mama yangu pale. Wewe mwenyewe unageuka. Barikiwe sana. Kipindi hichi Mungu atahusika na nani? Israeli kama nini? Hivi kwa nini ziki inakuja? Si unajua Waisraeli walimkataa Bwana, Yesu na nani huyu wewe? Hivi. Sasa wataingia kwenye ziki kubwa, lakini Bwana kipindi cha ziki itabidi atoe kiburi chote. Si unajua atatafutwa na ulimwengu. Ulimwengu huu, mataifa yote ya ulimwengu yatataka kushambulia hao Waisraeli. Watakuwa na hali mbaya, lakini washukuriwe Mungu. Ndio maana anasema na mahandaki tulijifunza wiki zile. Saa hizi wanapoishi wanajenga, na kila mmoja hapa akatushuhudia akasema kila Mwisraeli anapojenga nyumba yake Anajenga na handaki chini. Wewe una handaki? Jamani, Bwana asifiwe. Sisi tuna mahandaki. Kama tu vyoo hivi vya ndani watu hatuna. Sembuse handaki utakuwa nalo nini? Wenzako wanajenga, ndio unasema utajengwa mji pamoja na mahandaki. Yaani malaika ndio anamwambia hivi. Anajua hiyo taifa lina vita. Wewe mwenyewe unatakiwa ujielewe, baada ya kuokoka maisha yako ni maisha ya vita. Sema amen. Yaani sisi vita ni vikali, lakini tuna Bwana. Pigie Yesu makofi. Yaani vita ni vikali, lakini tuna Yesu. Wanajenga na mahandaki. Hiyo standard wewe hata ukiratibu nyumba hapa hata huwezi kuwa ngoja ngoja niweke handaki. Sijui kama kweli. Maana kule wanajenga na nini handaki. Na mzee James hapa alikuwepo akasema utafiti umeonyesha kwamba sasa hivi kuna mahandaki waliojenga kiasi kwamba hata ukipiga bomu la namna gani halipasui kwa kuta. Kibiblia inaitwa mapango ambayo ziki ile itakapokuja wakaanza kutafuta Waisraeli hao wanaosikia kila siku wanataka kunyukwa kule, wataingia humo, maana utawala ule leo si unaona ikipiga Umoja wa Mataifa wanaanza lakini siku hiyo atakuwa bosi huyo akishasema kama ni kunyukwa ni kunyukwa tu, hakuna cha kuwatetea. Atabaki Mungu, atawaambia waingie humo kwenye mahandaki. Kama aliwalisha tu kwa maana jangwani punje ndogo ndogo kama nini, wakala wakakaa, basi atajua atawalishaje kule. Kwani una wasiwasi na Mungu? Tumejifunza asubuhi, usiwe na imani haba na Mungu, si ndio? Mungu anaweza kukufungia sehemu ukakaa na ukaishi. Kama aliweza kumruhusu Danieli akaingia kwenye masimba yenye njaa ya siku nyingi, lakini akatoka hajaliwa. Aliweza kumruhusu nani yule naye akaingia kwenye ile tanuru ya moto, akatoka wako wazima bila hata suruali na nywele kulia. Sasa anashindwaje kukutunza? Sema amen. Ukijua hivyo utamuomba Mungu kwa imani kwamba niko salama na Bwana. Sasa kwa hiyo kipindi hicho kimewekwa kwa ajili ya Mungu atashughulika na Israeli, sio moja moja, kama nini? Kulinizamisha. Dunia italisonga kweli na litakuwa limebanwa kweli, lakini mwishowe Yesu Kristo atarudi, ndio atasema he, atawakemea wale wanaowatesa, ndio atasema yo, kumbe huyu ndiye Bwana. Sasa jambo la pili hapo, kuna matatu kumaliza. Jambo la pili hapo ambalo la kipindi hicho cha ziki kubwa. Mbili, kipindi hicho mpinga Kristo atatawala dunia. Huko mbele jamani, anakuja bosi kutawala dunia, anaitwa Antichrist, mpinga Kristo atatawala dunia. Ndio akaelezwa huyu Danieli afahamu. Wakati mwingine ujue haya hizi vitu vingine vimefunuliwa na Mungu, sio kwa kula tu ugali. Asa nikafunga, nikamtafuta Bwana, Bwana akafunua, imeandikwa. Sisi kazi yetu kuamini na kuvifundisha kama hivi. Kipindi kinakuja, anakuja kutawala nani? Atafanya mkataba. Wahubiri wengi wanasema miaka 3.5 atatutangazia dunia, dunia yote, hey, uchumi unaenda kupanda. Sio nini? Watu wote mataifa watamwachia yeye, tajiri mzito. Alafu akikaa miaka 3.5, baraka tele tele tele, 3.5 mingine ndio imeelezwa pale, ataanza kupanajisi patakatifu na kuweka zitunza wenyewe. Mahindi wanavuna wazee, wana yaning'iniza tu sehemu. Hili nalo wanapanda mwakani, mbegu ya matikiti mwakani anapanda, matango sijui nini, kila kitu wanazo. Lakini leo hivi tukielekea kwenye mfumo vile vinahama kwenye mikono ya watu au vinahamia kwenye maduka, alafu inakuwa vya kisasa. Wewe nenda ukachukue tikiti pale pale stendi, alafu litumbue ule, uchukue mbegu zile ukapande umwagilie, kama itaota. Manake ukisindika matikiti ukavuna ukala, mbegu zile tena hamna, inabidi uende ukafanyeje? Yaani tunakwenda hivyo baadaye kila kitu itabidi tufate kule. Sasa akishakuja bosi akatawala, utavipata wapi? Jamani, Bwana asifiwe. Tuliambiwa Mtu akipanda mwembe, anapanda leo, anaishi we mpaka anakufa, hajala matunda yake. Wanakuja kula watoto na wajukuu mbele. Lakini leo unapanda, mimi nimeenda kule nyumbani kwangu kule, leo nikapanda miembe moja, mbili, tatu, minne, mingine nikazubai kakao. Kuna mingine yani miembamba kama kidole hichi, miembamba kama kidole hichi. Tena si huyo aliniuzia ile mbushi. Miembamba kama kidole hichi. Iko tu kama hapa, maana haikumwagiliwa sana. Iko tu kama hapa. Alafu juzi nilikuwa napita pale, mmoja ananichekesha. Angalia ina maua ya kutaka kuzaa, ila sasa imechelewa kumwagiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Wakina Stanley wataalamu hao wana elimu hizo. Mti kama hapa unashangaa una matunda makubwa makubwa kama ngumi hii na ndogo. Yaani mpaka maisha luxury. Antichrist anayekuja anafanya miujiza. Anaweza unapanda kitu leo kinaweza kikaenda saa hiyo kikazaa ukachuma siku hiyo. Unapanda karanga na kuiva siku hiyo hiyo. Imeshapata maua na watoto na unafanya pa makula. Miujiza midogo. Hapo kama leo tunapanda afu tunavuna, si itakuwa baraka, lakini ikija sasa vitu vyote vyake watatakiwa kununua, lazima wapigwe. Yaani kwanza kwa nini? Lazima wakubali yeye ni nani. Alafu apate chapa. Wanaokataa hawapati chapa, wanakutana na mateso. Kwa hiyo kipindi kinakuja, ndio Daniel akafahamu, imeandikwa pale na sisi tufahamu kwamba ulimwengu wetu unakuja hapa sasa ni kipindi cha neema. Neema tusizoelee. Itafungwa muda sio mrefu. Ikifungwa kwa mujibu wa Biblia inakuja hicho kipindi anatawala bosi mwingine. Sio sasa tunachagua viongozi wetu hao. Kuna kuja bosi wa ulimwengu. Tatu ya mwisho kabisa tuende nyumbani. Kwenye kipindi hicho cha miaka hiyo, hilo juma moja ambayo ni miaka 7. Anasema hivi, kipindi hicho, andika, kitakuwa kilele cha utawala wa mataifa. Kumbe viko vinne. Kipindi hicho kitakuwa kilele cha utawala wa nini? Wa mataifa. Si hapa sasa watu tunanyang'anyana madaraka. Tunanyang'anyana madaraka sasa. Kila mtu anaomba, mtu anaomba, anaomba atawale, awe nani, awe nani, awe. Wanafanya vizuri maana tuwezi kuishi bila viongozi. Lakini hapo mbele anakuja boss. Mataifa yote ya dunia yatamkusanyia mamlaka. Yeye ndio atatawala. Na ndio maana akisema fulani hana 666 hamna kupata kitu. Huwezi kushitaki wala. Serikali zako za nchi yako zitakuwa zimesha kneel down, zimeamua kupiga magoti na kumwachia huyu. Huyo ndio boss. Usifikiri tutafuata serikali yetu ina au katiba yetu, katiba mpya ya yeye huyo bwana. Kwa hiyo utakuwa tabu. Kwa hiyo utawala wa mataifa huu unaoona wote una nini? Utakuja kuwa mwisho wachukue moja. Pesa moja, dini moja, pesa moja, sio shilingi hii leo. Tuwekwa pembeni, itakuwa imeandaliwa hiyo ambayo pengine tatumia. Na watu wanaona wakati mwingine hata pengine hata usinunue, una hela pengine siwezi. Itakuwa tu kuna labda.